Karibu Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, Campus ya Rukwa. Leo nimepata fursa ya kuja kukuonesha namna ambavyo wanafunzi kutoka shule mbalimbali za sekondari za ngazi ya kidato cha sita wameweza kuja kutembelea eneo hili na kujifunza namna ambavyo mbinu mbalimbali za ufundishaji, mitambo na vifaa vya kisasa katika fani mbalimbali za umeme, uhandisi mitambo, uhandisi wa majengo. Shuhudia mwenyewe namna ambavyo wanafunzi hawa wamenufaika au wamefurahia kushirikiana na wanafunzi wenzao wanaosoma masomo hayo katika chuo hiki kikuu cha Sayansi na Teknolojia Campus ya Rukwa. Karibu ndugu mtazamaji, jishuhudie na ufurahie safari hii.
Naitwa Asheri Mwidege, profesa mshiriki ambaye ni rasi wa ndaki ya Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya iliyopo Rukwa, ambayo tunaita MUST Rukwa Campus College, ambayo inatoa programs ya shahada katika biashara na uhandisi mitambo. Na zoezi ambalo tumeamua ili kuhamasisha wanafunzi kuja hapa ya kwamba kwanza tuhamasishe watambue kwamba chuo chetu kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya kampasi ya Rukwa jinsi ambavyo imeweza kufadhiliwa na serikali kupitia mkakati wa HEET, ambapo majengo yamejengwa yenye uwezo wa kubeba wanafunzi 2950 kwa mkao mmoja. Kutokana na kwamba wanafunzi tulionao ni wachache, tuliamua kupita kwenye shule zenye kidato cha tano na sita, hasa hasa tulikuwa tumekusudia kidato cha sita wanaomaliza mwezi wa tano ujao. Tuliazimia kufanya kuanzia tarehe 15 mwezi wa 4, lakini kwa sababu ambazo hazizuiliki, zoezi la kuwaleta wanafunzi hapa kwa basi la kwetu, tunasema open visit, mpango mkakati wa kuwatambulisha wanafunzi, tumeanza kuwachukua kwa basi letu toka tarehe 22 mwezi wa 4 mpaka leo tunahitimisha tarehe 26 mwezi wa 4 2026, ambapo jumla ya wanafunzi 527 wameweza kufika mahali hapa kujulishwa taratibu za kujiunga na chuo chetu, programs zinazotolewa, ni kiwango kipi cha ufaulu kinaweza kuwasaidia kuingia hapa. Kwa hiyo wameweza kutembezwa pia kwenye maabara zetu ambazo zipo hapa na madarasa yote ambayo yapo hapa kujionea kilichomo ndani na miundombinu ambayo katika madarasa yetu ya kidijitali wameoneshwa kwa ufasaha. Kwa wanafunzi wa hizi shule ambazo tumezipitia, shule sita katika halmashauri ya Sumbawanga mjini na halmashauri ya Sumbawanga vijijini, ambako shule hizo sita zenye taasisi mbalimbali wameweza kufika mahali hapa. Wameonesha kufurahia sana hasa mazingira na miundombinu iliyoko madarasani ya kisasa dijitali. Wamefurahia sana kuona ya kwamba wanaweza kupata mtandao popote pale, hata kama wako nje hapa, nje ya geti, mtandao unapatikana. Wamefurahisha sana kwamba wakija watafurahi kujiunga na kutumia miundombinu iliyopo hapa. Pia wanafunzi wameongozwa na walimu wao kutoka shule zao, wameweza kufurahia na kuongeza kwa zoezi ambalo tumelifanya, na wameomba pia ili zoezi liwe endelevu hata kwa kidato cha nne ambao watamaliza mitihani yao mwezi wa 10 au 11. Kwa tumekubaliana kwamba Mungu akipenda, tukiwezeshwa, ikiwa na uwezo huo wa kuweza kuwachukua na kuwaleta hapa, tutaweza pia kama tulivyofanya kidato cha sita ambao wataanza mitihani yao tarehe 4 mwezi wa 5 2026. Lakini pia tumewapa fursa ya kwamba kwa walimu ambao wanafundisha masomo ya sayansi especially fizikia, baada ya kuona maabara zetu zilivyo na vifaa vya kutosha, tumekubaliana kwamba wawe huru kuwasiliana nasi ili waweze kuja kuwaleta wanafunzi wa kidato cha nne wanaosoma sayansi hasa fizikia au PCM wanaotegemea kwenda PCM waweze kuja kutumia vifaa vya hapa kufundishia wanafunzi wao. Kwa mikono miwili tumewashukuru na tumewakaribisha tena kuweza kutumia rasilimali zote zilizopo kwenye chuo chetu, kwani zimelengwa, zimewekwa hapa kwa lengo la Watanzania wote kuzitumia kwa manufaa ya taifa letu. Kama nilivyosema ya kwamba kwa idadi ya wanafunzi, uwezo wa kampasi hii ni wanafunzi 2950 kwa mkao mmoja. Tumeendelea kuongea na wadau mbalimbali wachukue hilo kama nafasi ya kipekee ya kuwekeza, kama ambavyo wizara ilifanya kuhamasisha halmashauri kuja kupima viwanja na kuwakaribisha, kuwatangazia wawekezaji wawe wawekeze. Na pia upande wa ulinzi tuko vizuri, upande wa ulinzi hatuna shida hata kidogo. Tulikuwa tumewasiliana na makamu mkuu wa chuo ya kwamba tutafanya ukarabati wa zile labor camps Ili kuweza kufikia idadi hiyo wakija, hata ukiwa 1000, kama bajeti itatosheleza uwezo huo, tunaweza kufanya kurekebisha taarifa kwa kuwapokea wanafunzi kwa muhula ujao wa taaluma 2026 2027. Nashukuru.